Oh, haleluya! Zichukueni salamu hizo. Nadhani neno hilo limefika mwisho, na wakati huo ninamwomba mwinjilisti mnenaji wetu mkuu ndugu Sixbert, karibu hapa mbele uweze kusema maneno machache na kisha uwabariki rafiki zetu wanaporudi majumbani mwao. Tutaingia kwenye session nyingine ya pili ya wenyeji katika swala la uimbaji na watoto. Karibu.
Jamani, Bwana asifiwe. Nimebarikiwa kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na ninakwenda kuombea baraka. Wakati nitakapokuwa ninaomba, kama unajisikia maumivu mahala fulani, umeandikiwa ya kwamba wewe una uvimbe tumboni, umeandikiwa kwamba wewe una vidonda vya tumbo, wewe utashika sehemu ya ugonjwa wako, maana ni saa ya uponyaji. Haleluya! Lakini nimefurahi kwa sababu makanisa yaliyoalikwa leo ni makanisa ninayofanya nayo kazi. Kule Madale makanisa Anglikana huwa wananialika kwa ajili ya kuhubiri kwao, lakini KKKT huwa wananialika. Sasa leo nikawa najiuliza, Anglikana wako aina mbili, kuna Anglikana lo na Anglikana nyingine inaitwaje? Hai. Nyinyi ni Anglikana ipi? Hai. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtajua kwamba nawafahamu vizuri sana, na mwinjilisti wenu kule Madale tunashirikiana sana. Nashukuru kanisa la Ulongoni kwa kuondoa kiambaza na kushirikiana pamoja na watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Sasa na nyinyi mkialikwa muende tena, na mimi munialike niende na nyinyi. Bwana asifiwe. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema mbinguni, ninasimama kabisa na neno lako katika kitabu cha Isaya sura ya 56 ya kwamba na wageni watakao kuja kuandamana na watu wa Mungu, hawa nao utawaleta katika nyumba yako ya sala na katika ufalme wako. Hawa waliosimama mbele wamekuja ili wakuandame siku ya leo. Ninaomba Bwana, utakapokuja katika ule mwaliko mkuu, wakawe ni miongoni watakaookolewa pamoja nasi. Lakini Bwana, wameacha shughuli zao, wameacha vitu vyao, wameacha miji yao kwa sababu tu wamesikia jina lako linatajwa hapa. Bwana, ninaomba kila kilichoachwa kwa ajili yako ukakifanya kikafanikiwe mara 100. Bwana, tunawaombea katika nyumba zao. Kila mmoja ambaye amekuja leo katika nyumba yake ukamwage baraka. Wanapokuwa wakitoka kwenye viwanja hivi vya kanisa, malaika wa baraka wakaandamane pamoja nao. Wako wengine Bwana wametangaziwa magonjwa sugu yasiyopona, kwa jina lako mchana wa leo Bwana wakapone katika jina la Yesu. Wako wengine wana magomvi kwenye ndoa yasiyokoma, katika jina la Yesu magomvi yakapone. Wako wengine Bwana wamesikia habari mbaya za watoto wao, ya kwamba watoto wao ni wavuta bangi, ni malaya, wako huko wanajiuza. Katika jina la Yesu fanya mageuzi makubwa, maana watoto wako wamekuandama. Kwaya hizi Bwana ninaziombea. Wito uliowaita wa kuhubiri kwa njia ya nyimbo, wakawaguse maelfu na watu wapate kuokolewa. Lakini Bwana, wote wanapoondoka na sisi tunaobaki tunaombea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamwombea rais wetu, tunamwombea makamu wa rais, maana umesema tuwaombee viongozi na wafalme. Tunamwombea makamu wa rais, tunamwombea waziri mkuu, tunamwombea mkuu wa wilaya, tunamwombea mwenyekiti wa mtaa huu, tunaombea hata wajumbe wote wa nyumba kumi. Kwa ajili yao amani ikapatikane Tanzania na utulivu ukapatikane, ili tuendelee kushirikiana hata ujapo tupate kuokolewa. Kila anayeamini na aseme amina. Basi.